Yes bana, sisi tumeshasema kwamba kazi yetu kubwa ni kukufahamisha, kukuhabarisha kila nukta ambayo itakuwa inaendelea kwenye ulimwengu wa kiburudani, lakini kila kitu ambacho kinaendelea duniani kwa sasa hivi bana, tutakuwa tunakufahamisha kwa kina na kwa zaidi kabisa bila shida yoyote ile. Bana, kwa siku ya jana utakumbuka msanii kutoka hapa kwetu nchini ambaye pia ni mwanaharakati wa nyimbo pia za kisiasa, anaimba sana kuhusiana pia na maisha ya watu yanavyoendelea mtaani. Bana, rasmi Ney wa Mitego aliweza kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo ya mtu mmoja ambaye ilidaiwa kuchukuliwa na kuhojiwa na polisi, lakini alikutwa Zanzibar akiwa ameuawa. Utakumbuka kwenye nyimbo ya Ney wa Mitego ya Nitasema, bana, yeye kuna mambo mengi zaidi ambayo aliimba kule ndani. Moja kati ya majambo ambayo aliimba, alisema kwamba basi mkiwateka badilisheni eneo, msiwapeleke Ununio, basi wapelekeni eneo jingine. Bana, pia na kweli bwana alivyouawa akapelekwa pia eneo jingine pia tofauti na lile eneo ambalo watu waga wakitekwa wanapelekwa kule wanauawa na nini, kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa siku ya leo baada ya Ney wa Mitego kwa siku ya jana tarehe 2 kuweza kuposti kwenye Instagram yake, bana, imefika mbali zaidi. Kumbuka habari hiyo ilitokea kwenye chanzo cha habari cha Mwananchi. Sasa jana yenyewe hiyo kabla siku ijapinduka, bana, Mwananchi pia taarifa mbaya kwake ikaja baada ya kuweza kufungiwa. Alifungiwa kwa sababu au alifungiwa kwa madai ya habari hiyo. Kumbuka Mwananchi habari hiyo aliposti ilikuwa inasema, mwanangu ameuawa kifo cha kikatili, naomba haki itendeke, waliofanya hivi wachunguzwe, ni kweli kifo kipo lakini sio cha namna hii. Hii ni kauli ya Saada Ramadhani Mwendwa, mama mzazi bana wa Ramadhani Idi Shabani mwenye umri wa miaka 48, akianza bana kusimulia jinsi mwanae alivyochukuliwa na watu waliojitambulisha ni askari wakidai wanakwenda bana kufanya mahojiano naye, lakini aliokutwa bana akiwa amefariki dunia Mbuzini kule jijini Unguja, si ndio? Habari hiyo pia imekuwa viral zaidi na baadhi ya watu pia wakiwa wanahusisha pia na Nay au wanamuhusisha Ney wa Mitego kwamba baada ya Ney wa Mitego kuweza kuona hiyo habari aliweza kuichukua na kuweza kuiposti kwenye Instagram yake. Sasa Mwananchi official kuna taarifa ambayo ameweza kuitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa inasema kama unavyoona hapo, imesema taarifa kwa umma, tunasikitika kwa kuwaarifu wasomaji wetu wapendwa kuwa tunalazimika kusitisha uchapishaji wa maudhui mtandaoni kuanzia sasa kufuatia bana mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kusitisha leseni zetu za utoaji wa huduma ya maudhui mtandaoni kwa siku 30 kutokana na kuchapisha maudhui yaliyozuiwa yanayokiuka bana kanuni za maudhui ya mtandaoni za 2020. Hiyo taarifa ni Mwananchi aliweza kuposti, lakini taarifa hiyo ikawa inaendelea pia kama unavyoona hapo, wakaandika kwamba Mwananchi Communication Limited MSL inaahidi kuwaletea wateja na wasomaji wetu habari na taarifa na maudhui bora yanayowezesha taifa kupitia magazeti yetu na huduma zetu nyingine zisizo za mtandaoni, wakati tukiendelea kuzungumza na mamlaka husika ili kupata muafaka. Wakasema kwamba tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Muona bana, Mpoki Thomas huyu ni mhariri mkuu mtendaji, lakini msaidizi wa na mhariri mtendaji The Citizen. Lakini Victor A Mushi ni kaimu mkurugenzi mtendaji na mhariri mkuu mtendaji huyu. Bana Mwananchi, hivyo ndivyo walivyoweza kuposti kwenye ukurasa wa Instagram. Yote kwa yote, pia wengi wanadai kwamba ile posti ambayo mtu mzima Ney wa Mitego aliweza kuiposti bana, ndio posti ambayo imeweza kuleta haya yote mpaka Mwananchi kuweza kufungiwa. Maoni yako ni yapi hayo? Lakini pia kama unapitaga kwenye peji za unasoma habari mbalimbali kupitia Mwananchi, unaona kuna habari yoyote pale ambayo inaweza kusababisha pia Mwananchi kufungiwa, unaweza pia ukatuandikia hapo chini kwenye comment. Mwisho wa siku pia mambo yakakaa vizuri bila shida yoyote ile. Binafsi mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.